Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yaumi la raiba fihi. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika iman na wapenzi watazamaji wa Al Hidaya Online Channel, nakaribisha tena kwa mara nyingine katika kipindi chetu cha ukumbusho wa wiki ambacho ni kipindi kinaendana na maswali, tukiwa na mgeni wetu ambaye ni Sheikh Mufti Imam wa Masjidi Kasarani hapa Toto. Tunamkaribisha tena kwa mara nyingine Shekhe, karibu sana.
Asante sana Sheikh Isa.
Naam, salamu alaikum.
Salamu, habari yako?
Uko salama huko nyumbani?
Alhamdulillah, tunashukuru Mungu tumesalimika alhamdulillah
Habari za siku nyingi? Naam, naona tulikuwa muda mwingi sana tumetupana sana.
kabisa.
Naam, karibu katika kipindi chetu.
Asante sana.
Naam Shekhe, kama bahati nzuri watu wengi wanakufahamu. Naam Shekhe, kwa mada yetu ya leo tutaelezea udhuha na mengine yote yanayopatikana ndani ya udhuhia. Naam Shekhe, kwanza kwa mukhtasari ningeomba unielezee maana udhuhia na umuhimu wake, yaani umuhimu wa haya masiku 10 mpaka kufika Eid al-Adha, maana ya Eid al-Adha na umuhimu wa haya masiku 10.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tuko katika masiku ambayo ni masiku matukufu na matakatifu ambayo bila shaka Waislamu wanayapa umuhimu na kipaumbele katika kujitahidi kufanya matendo mbalimbali kama vile watu wanavyofanya ibada mbalimbali katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Masiku haya masiku ambayo yana muhimu katika historia ya Kiislamu ama yana historia ambayo ni historia muhimu na kubwa katika Uislamu, na ndio maana Allah pia akaonyesha umuhimu wa haya masiku, ndipo akasema kwamba Bismillahir Rahmanir Rahim, wal fajr wa layalin ashr, na hapa kwa alfajiri na kwa masiku 10. Kwa hiyo masiku 10 ambayo hapa Allah amekusudia kuyapia kwa itifaki ya Maulama anasema kwamba ni masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, haya masiku 10 ya mwanzo. Kile ambacho Allah ameapia bila shaka kina umuhimu na ni jambo kubwa na lina maana mpaka kufikia Allah kuliapia. Allah anapoapia jambo bila shaka ni kuwatahadharisha, kuwaonya wanadamu, ama anapia jambo kwa kuonesha umuhimu wa kile kitu na ukubwa wa kile kitu ama ukubwa wa zile zama ama zile nyakati ambazo Allah anapata kuapia. Na pia Mtume akasema katika hadithi kuonesha pia umuhimu wa ya masiku ambayo tumeona ndani yake ambayo tulianza hiyo jana. Anasema katika hadithi kwamba ma min ayamin al-amalu as-salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, hakuna masiku ambayo al-amalu salihu fihinna, matendo mema ndani yake, ahabbu ila Allahi min hadhihi al-ayyam, yanapendwa zaidi mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala kama masiku haya 10 ya Dhulhijja. Qalu ya Rasulullah, masahaba aliposikia maneno haya kwa Mtume wakasema kumuuliza Mtume, wala aljihadu fi sabilillah, hata kupigana katika njia ya Mwenyezi Mungu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Faqal, Mtume akasema kwa masahaba, wala aljihadu fi sabilillah, hata kupigana katika njia ya Mwenyezi Mungu. Akasema illa rajulun, isipokuwa mtu kharaja binafsihi, isipokuwa mtu ambaye atakuwa ametoka binafsihi, ametoka katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa kutumia mwenyewe, kajitosa mwenyewe katika njia ya Mwenyezi Mungu, wa malihi, akatoa mali yake, unaona, falam yarji min dhalika bishai, na Hakurudia na chochote katika hizo vitu. Bi maana mtu ametoka jihadi yeye mzima mzima na mali yake pia akachukua akaenda nayo jihadi, yeye huko akaishia huko na mali yake ikaishia huko. Huyu ndio atakuja kupata ubora uliokuwa mkubwa katika matendo haya ya siku 10 katika mwezi huu wa Dhulhijja. Hii kuonyesha umuhimu wa masiku haya 10 ambayo tuliomo katika mwezi huu wa Dhulhijja.
Naam, shukran. Naam, swali lingine shekhe, je, takbira ya siku hizi inaanza wakati gani?
Takbira zinaanza katika mwezi wa Dhulhijja unapoingia. Hiyo jana tulianza mwezi wa Dhulhijja mpaka kumalizika masiku ya kuchinja ya Eid, kwa sababu takbira zimegawanyika sampuli mbili. Kuna atakbiru almutlaqa, ni zile takbira ambazo zinapigwa nyakati zozote zile, bi maana kuanzia hiyo jana tarehe mosi mpaka huyo muda wote mpaka siku ya kumaliza kuchinja, ni masiku ya kufanya takbira kumtukuza Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Hizi ni dhikri ambayo mtu anatakikana kuzidisha kufanya katika masiku haya makumi, na hizi zinaitwa takbiratu almutlaqa, ni zile takbira ambazo zinapigwa nyakati yote ile. Na pia mpaka zile takbiratu almuqayyada ni zile ambazo zinapigwa baada ya kila swala, bi maana tukapoingia Idi al-Adha, kila baada ya swala tukimaliza kuswali tunaleta takbira. Hizi zinaitwa atakbiratu almuqayyada, zinapigwa baada ya kuwa tumemaliza kuswali sala ya faradhi. Sasa na hizi Mungu amezizungumzia kwanza katika Idi ndogo akasema kwamba watukabbiru llaha ala ma hadakum, na mumtukuze Mungu kwa vile alivyokuongoeni baada ya kuwa tumemaliza funga Ramadhani kuingia Idi, bi maana tumkabiri Allah, tumtukuze kwa kupiga takbira. Na pia katika haya masiku pia ambayo tumeingia hemo, pia Allah pia akayazungumzia akasema kwamba wadhkurullaha fi ayami maadudat, na mumtaje Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku yenye kuhesabika. Katika masiku yenye kuhesabika, wanasema ulama kwamba ni ayamu tashriq, ni masiku ya tashriq. Bi maana ayamu tashriki maana yake ni masiku ya kuanika nyama kwenye jua baada ya kuwa tumechinja ile siku ya tarehe 10, inaitwa yaumu nahar. Sasa baada ya hapo sasa kuna kuja ayamu tashriki ile tarehe 11, 12 na 13 Dhulhijja. Hizi siku tatu ndizo zinaitwa ayamu tashriki, ni siku za kuanika nyama kwenye jua baada ya kuwa ile tarehe 10 Waislamu wamefanya ibada ya kuchinja. Sasa ayamu maadudati, na mumtukuze Mungu ama mumtaje Mungu katika masiku yenye kuhesabika ni haya masiku ayamu tashriki, tarehe 11, 12, 13 mwezi wa Dhulhijja. Na pia Allah pia akasema kwamba wayadhkuru smallahi fi ayami ma'lumat, na wamtaje jina la Mwenyezi Mungu katika masiku maalum. Masiku maalum sasa wanasema ulama kwamba ni kuanzia ni haya masiku 10 ya Dhulhijja, bi maana kuanzia tarehe mosi mpaka hiyo tarehe 10. Haya ni ayamu maalumat, ni masiku maalumu ya kumtukuza na kumtaja Allah, kuleta takbirati. Kwa hiyo sasa takbir inaanza tarehe mosi ya Dhulhijja, tulianza hiyo jana mpaka kwenda wapi? Mpaka kumaliza Idi tarehe 13 Dhulhijja. Hapo ndipo takbira zitakuwa zimefikia kiwango chake cha mwisho.
Naam, ni ipi hukumu ya mtu mwenye kukata kucha katika haya masiku 10? Hukumu ya mwenye kukata kucha.
Kwa kukata kucha katika masiku haya 10 imekatazwa kwa mtu ambaye kuna nia ya kuchinja. Mtume anasema katika hadithi kwamba man kana lahu dhabhu yadhbahuhu fa idha uhilla hilalu dhilhijja fala ya'khudhanna hapa sasa, fala ya'khudhanna min sha'rihi wala min adfarihi shay'an hatta yudhiha. Mtume anasema katika hadithi kwamba yule ambaye atakayekuwa yuko na kichinjo cha kuchinja, mshaona, fa idha uhilla hilalu dhilhijja, utakapoonekana mwezi wa Dhulhijja, fala ya'khudhanna Min sha'rihi, asichukui katika nywele zake, wala min adfarihi, wala katika kucha chake, katika kucha zake, shay'a, chochote kile, hata yudhuhiya, mpaka atakapochinja. Hili ni katazo Mtume ameweza kukataza katika masiku haya 10, bi maana watu wasikati kucha zao na nywele zao pia wasiweze kukata. Lakini kwa yule ambaye yuko na nia ya kuchinja, yule ambaye ana nia ya kuchinja akikata nywele, akikata makucha, huyu hana shida. Sasa yule ambaye sasa yuko na nia ya kuchinja, na anasema ulama kwamba kama endapo mtu atakata kucha zake na nywele zake na lakuwa kuna nia ya kuchinja, hilo ni jambo la kuchukiza, ni jambo la kuchukiza kwa mtu ambaye atakuwa amekata kucha la kuwa yuko na nini, yuko na nia ya kuchinja. La kule hali ni jambo la kuchukiza. Pendekezo la Mtume na katazo la Mtume ni kuacha nywele na kucha kwa yule ambaye yuko na nia ya kuchinja mpaka atakapomaliza kuchinja ndipo haje kukata hizi vitu.
Naam Sheikh. Je, mwanamke anaruhusiwa kuchinja kama wanavyochinja wanaume?
Mwanamke anafaa kuchinja kama vile anavyochinja mwanamume, kwa sababu madamu yeye ni muslima au kitabia, akiwa ni ule mwanamke Muislamu au kitabia au ni ule mwanamke katika Mayahudi au Manaswara ambao tunasema ahlul kitab, huyu akichinja na akachinja kwa uzuri kwa kufuatiza masharti yake, huyu basi ni kwamba kile kichinjo chake kitakuwa ni halali kukila madamu amekichinja kwa uzuri. Sasa akiwa kama ni Muislamu mwanamke ama yule kitabia Myahudi ama Mnaswara, huyu haina shida, akichinja inakubalika, na pia hata kile kichinjo chake ukila ni sawa sawa vile vile na mwanaume anavyochinja. Kwa hiyo sasa hakuna tofauti ya mwanaume na mwanamke katika kuchinja. Sema tu ni vile tu tumechukua sisi wanaume jukumu la kusimamia masuala ya kuchinja, lakini lau kama mwanamke pia atachukua jukumu la kuchinja, huyu hakuna shida, atachinja na kile kichinjo chake kukila hakuna shida, inakubalika, inafaa.
Naam. Tunapofika muda wa kuchinja, je, siku ya kuchinja ni moja ile siku ya Idi au kuna siku zingine mbele zinaendelea za kuchinja mpaka hiyo tarehe 13?
Siku ya kuchinja haswa ni ile yaumun nahar, siku ya kuchinja ambayo ni tarehe 10 mwezi wa Dhulhijja. Hii ndio siku maalum ya kuchinja. Sasa baada ya siku ya kuchinja ambayo ni tarehe 10 ya Dhulhijja ambayo inaitwa yaumun nahari, kuna siku tatu ziko mbele ambazo zinaitwa yaumu tashriki, masiku ya kuanika nyama kwenye jua. Haya masiku Mtume anasema kwamba ayamu tashriki, masiku ya kuanika nyama kwenye jua. Anasema kwamba ayamu akli ni masiku ya kula, wa shurbi na kunywa, wa dhikrillahi azza wa jalla, na pia ni masiku ya kumtukuza, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Bi maana haya masiku tarehe 11, 12, 13, ni baada ya kuwa tumechinja ile tarehe 10, haya masiku ni masiku ya kula, ni masiku ya kunywa na masiku ya kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo basi sasa kuchinja ni kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe 13, maana ile Idi ya siku ya 4. Hizi zote ni nafasi za mtu kuweza kuchinja udhuhia ikiwa amepata nafasi.
Naam, ikiwa mwisho wa kuchinja katika Eid al-Adha ni tarehe 13 ambayo ni masiku ya kula, kunywa na kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa mbele kuanzia tarehe 13 tuna ayami baidha, masiku meupe. Je, mtu anaruhusiwa kufunga hiyo tarehe 13 kwa ajili ya kufunga zile siku tatu za mwezi za kila mwezi?
Kwa yule ambaye atataka kufunga ayyamul bid katika mwezi huu wa Dhulhijja, basi itabidi aanze na tarehe 14. Ataanza tarehe 14, kisha afunge tarehe 15, kisha afunge tarehe 16. Hii tarehe 13 asifunge kwa sababu bado tuko katika siku ya Idi. Ni siku ambayo Mtume amesema kwamba ni siku ya kula na kunywa na kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi mwenye nia hiyo ya kufunga ayyamu bidha ataanza tarehe 14, 15, kisha malizia na tarehe 16.
Naam. Kwa yule mwenye deni kipi anatakiwa aanze kati ya kuchinja na kulipa deni?
Inatakikana na hali ya ule ambaye ni mchinjaji, ule ambaye ana nia ya kuchinja, angalie uzito, aweke katika balance, katika mizani, Angalie uzito wa deni lake, alafu pia angalie pia na maslahi pia ya kuchinja. Ataweka mwenyewe kwenye balance, kwenye mzani, angalie kama yeye anaona kuchinja kwake, kutanguliza udhuhiya, kutanguliza kuchinja hakutompa tabu na shida ya kulipa ile deni ambalo linalomkabili, basi ni kwamba atafaa achinje na baadaye aje alipe deni ya mwenyewe. Na kama ataona kama nikitanguliza kuchinja, nikitumia gharama zangu katika jambo la kuchinja, baada ya kuchinja nitapata shida na tabu ya kumlipa yule mtu deni yake, basi ni bora atangulize kulipa deni. Sasa hii itaangaliwa maslahi kati ya vitu viwili, deni ama kuchinja. Angalia ni wapi kuna uzito zaidi na ni wapi kutakuwa na shida zaidi baada ya kuwa ametekeleza kimoja. Ala kuli hali, deni ni wajibu kulipa kwa sababu ni haki ya mtu, na udhuhiya ni sunna, ni sunna pia kwa mwenye uwezo, si kwa kila mtu. Una uwezo wa kununua mbuzi mmoja, chinja. Kama hauna uwezo, basi hukumu hiyo kwako hakuna chochote, hautahukumiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala kuli hali, madamu deni ni faradhi, ni jambo la wajibu kulipa haki ya mtu, basi itakuwa ni aula kutanguliza deni, kisha kama kutakuwa na uzito wa kulipa, ikiwa utachukua jukumu la kuchinja. Lakini kama kuna wepesi pia wa kuchinja, basi chinja na baadaye ulipe deni la mwenyewe, madamu hutopata shida au tabu yoyote ile kuweza kulipa deni la mwenyewe.
Naam Sheikh, tushukuru sana. Kwa kumalizia katika kipindi chetu, wapenzi watazamaji wa Al Hidaya Online Channel, tunamwomba Shekhe awape husia Waislamu juu ya masuala ya kuchinja na haya masiku 10 ya Dhulhijja. Naam Shekhe, wahusia Waislamu walau kwa mukhtasari.
Tuko katika masiku ambayo bila shaka matendo ni bora kuliko matendo ni bora katika masiku haya ambayo tumo ya masiku 10 ya Dhulhijja. Kwa hivyo basi, na tunajua wengi wanashindwa kufunga ibada ya somo kwa sababu ibada ya somo inahitaji subra. Ni ibada inahitaji subra na uvumilivu wa hali ya juu. Si kila mtu ni mwepesi kufunga ibada ya sunna baada ya kuwa Ramadhani imeondoka. Ala kuli hali, wale ambao watakuwa wameona ugumu kufunga kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 8, basi wahakikishe tarehe 9 siku ya Arafa wamefunga, wasikosi siku ya Arafa kufunga, kwa sababu hiyo siku ni siku ambayo ni sababu ya kusamehewa madhambi ya miaka miwili, mwaka uliotangulia kabla Arafa na mwaka unaokuja baada yake. Mtume aliulizwa kuhusu somo ya Arafa akasema kwamba inni ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qablahu wa sanata allati ba'dahu. Mtume alipoulizwa kuhusu funga ya Arafa akasema kwamba mimi hakika mimi natarajia kwa Allah ije kufuta madhambi ya mwaka uliotangulia kabla yake na mwaka unaokuja baada yake. Sasa ala kuli hali, kama mtu atazembea masiku haya ya mwanzo Arafa, asikose kufunga hiyo siku, kwa sababu atakuwa amekosa ujira mkubwa. Na vile vile pia mtu azidishe dua siku ya Arafa, amefunga na pia azidishe dua na ibada zingine. Tunasema kwamba khairu duai, bora iliyokuwa dua iliyokuwa bora yenye kusikizwa, dua yaumi Arafa, ni dua ya siku ya Arafa. Umefunga na pia zidisha dua. Wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabl, na bora ya kile mimi nilichokisema na mitume waliokuwa kabla yangu mimi ni kuzidisha maneno yasemayo kwamba la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir. Hii ni dhikri ambayo pia mtu anafaa kuzidisha siku ya Arafa. Ni dua ambayo anafaa kuzidisha siku ya Arafa, japokuwa pako dhikri zingine unaweza kuzileta, lakini dua Mtume ameielekeza kwamba hii ni dua bora kuisema siku ya Arafa. Umefunga, unazidisha dhikri na dua kama hii ambayo Mtume ameashiria, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku mpaka mwisho. Na pia jambo lingine, tuko katika msimu pia wa hija na umra. Wengi hatuna uwezo ule wa kwenda umra na hija, lakini ala kuli hali usikose angalau kuchinja mbuzi mmoja ama kondoo mmoja. Kama una kupata uwezo wa kwenda hija, basi jipige pige upate hata uwezo wa kuchinja angalau mbuzi mmoja ama kondoo mmoja, upate fadhila za kuweza kuchinja hiyo siku ya Idi. Hebu tazama mnyama tu, ukimchinja mnyama mmoja, yale manyoa ya ule mnyama, kila unyoa mmoja unapata thawabu. Sasa ule mnyama ana manyoa kiasi gani? Umechinja wanyama wawili watatu kama una uwezo, sabia, piga hesabu manyoa katika hao wanyama, bila shaka ni ujira mkubwa Na mwingi kabisa. Mungu atuwafikishe na tuwezeshe tuweze kufikia kunako yale yalikuwa ya kheri na mazuri, ili pia tuweze kupata ucha Mungu katika jambo hilo.
Amin. Naam, ndugu zangu wapenzi watazamaji na ndugu zangu Waislamu katika imani, tunafikia tamati ya kipindi chetu cha ukumbusho wa wiki. Kama tulivyotanguliza kusema, leo tulikuwa tunaangazia masuala ya siku 10 za Dhulhijja na idi yake ya Udhuhia, juu ya masuala yote, umuhimu wake, kuchinja na mengineyo. Kwa kufikia hapa tumetamatisha kipindi chetu kwa siku ya leo. Tunawakaribisha tena kwa mara nyingine. Tunamwomba Allah aweze kuwabariki na aweze kuwafungua katika njia iliyo ya kheri. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.